Tazameni siku hiyo inakuja, itakuwa siku kubwa ya hukumu, na wale watu wote wenye dhambi watatupwa kwenye moto wa milele. Tazameni siku hiyo inakuja, itakuwa siku kubwa ya hukumu, na wale watu wote wenye dhambi watatupwa kwenye moto wa milele.
Nawasihi ndugu zangu, miili yenu dhabihu ambayo takatifu Mungu, ibada.
Nawasihi ndugu zangu, toeni miili yenu iweze kuwa dhabihu ile iliyo hai, ambayo ni takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana sana.
Nawasihi ndugu zangu, miili yenu dhabihu ambayo takatifu Mungu, ibada.
Nawasihi ndugu zangu, toeni miili yenu iweze kuwa dhabihu ile iliyo hai, ambayo ni takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana sana. Na neno linasema kwamba siku hiyo itakuwa kilio na kusaga meno watendao maovu na wenye dhambi. Siku hiyo msamaha hautakuwepo. Na neno linasema kwamba siku hiyo itakuwa kilio na kusaga meno watendao maovu na wenye dhambi. Siku hiyo msamaha hautakuwepo.
Nawasihi ndugu zangu, miili yenu dhabihu ambayo takatifu Mungu, ibada.
Nawasihi ndugu zangu, toeni miili yenu iweze kuwa dhabihu ile iliyo hai, ambayo ni takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana sana.
Nawasihi ndugu zangu, miili yenu dhabihu ambayo takatifu Mungu, ibada.
Nawasihi ndugu zangu, toeni miili yenu iweze kuwa dhabihu ile iliyo hai, ambayo ni takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana sana. Lakini kwenu ninyi mliookoka, mnaomcha Bwana, mtashangilia mtakapovikwa taji ya uzima kwa kazi mliyofanya katika wokovu. Lakini kwenu ninyi mliookoka, mnaomcha Bwana, mtashangilia mtakapovikwa taji ya uzima kwa kazi mliyofanya katika wokovu.